Yesu alitaka kusema nini? Sura ya 15 mstari wa 32 hadi wa 39. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa wayapata siku 3 wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Sababu hawakuwa hata na posho, yani hata viduka sijui vigenge vya kununua. Kwa hiyo wakitoka straight, wakitoka hapa wanaenda tu kama kuzimia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata wakashiba mkutano wa namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Luka anasema, nani Marko anasema samaki wawili na mikate mingapi?
Mitano.
Mitano. Akawaagiza makutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki. Tena unajua hata ziwa hili hakujawahi kutoka samaki mmoja wa kilo 1 hapa, uvuvi wake toka enzi za Yesu, kwa sababu labda sijui kutokana na nutrients za hapa, milima na maji hamna. Unajua kwetu ziwa linatengenezwa na virutubisho vingi. Kwa hiyo kama unaingia ziwa Victoria, samaki unamkuta ananenepa kwa sababu virutubisho ni vingi. Sasa hapa hamna mito inayoleta maji machafu kuleta hapa, kwamba ikaleta virutubisho kwa samaki wakaongeza kilo nyingi. Kwa hiyo ndio maana wanaitwa visamaki. Akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba. Mstari wa 37. Sema mdharau mwiba mguu wote tende, kwamba visamaki vyenyewe viwili bana, wacheni watoto wale, wacheni watoto wale, lakini mbele ya Yesu wote mtakula mtashiba.